Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Hata hivyo, mawaziri wote wa mambo ya kigeni wamekubaliana kudumisha mawasiliano yao ya mara kwa mara ikiwa ni maandalizi ya mkutano wa Donald Trump pamoja na Putin. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Marco Rubio alizungumza na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Lavrov siku ya Jumamosi, na hii ni kulingana na Moscow, ambapo wanadiplomasia hao wawili walikubaliana kudumisha mawasiliano ili tu kuandaa mazungumzo kati ya Donald Trump pamoja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Wito huo umekuja siku chache baada ya rais wa Urusi Bwana Putin na wa Marekani Trump kufanya mazungumzo kwa njia ya simu yakiashiria maingiliano yao ya moja kwa moja yanayojulikana tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Lavrov na Rubio wamethibitisha kujitolea kwao kurejesha mazungumzo ya kuheshimiana na kushughulikia masuala ya muda mrefu katika uhusiano wa Urusi na Marekani. Lengo lao ni kuondoa vikwazo vya upande mmoja vilivyoathiriwa kutoka kwa utawala uliopita wa Marekani ambavyo vimezuia ushirikiano wa kibiashara, kiuchumi na uwekezaji wenye manufaa kwa pande zote mbili. Wizara hiyo ilisema wanadiplomasia hao pia walijadili njia za kutatua ufukuzwaji wa kidiplomasia na kufungwa kwa ubalozi kwa miaka ya hivi karibuni. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilibainisha kuwa Rubio alisisitiza kujitolea kwa Trump kutatua mzozo nchini Ukraine. Taarifa hiyo iliongeza kuwa maafisa hao wawili waligundua ushirikiano unaowezekana katika masuala kadhaa ya nchi zote mbili, na mpango wao ni kuona wakati huu wanarudisha uhusiano uliopotea tangu mwaka 2022 kutokana na utawala uliopita ambao kimsingi ulikuwa hauna nia ya kuwa na ushirikiano na utawala wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Moscow ilisema Lavrov na Rubio walikubaliana kudumisha mawasiliano ya mara kwa mara ikiwa ni pamoja na kuratibu maandalizi ya mkutano wa Putin na Trump. Saa chache baada ya simu ya Putin siku ya Jumatano, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kwamba mkutano wa ana kwa ana na kiongozi huyo wa Urusi unaweza kufanyika hivi karibuni. Trump pia alizungumza na Vladimir Zelensky wa Ukraine ambaye inadaiwa alimwambia yuko tayari kumaliza mzozo na Urusi. Maafisa wakuu wa Marekani akiwemo Rubio, mshauri wa usalama wa kitaifa Mike Waltz na mjumbe wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff wanaripotiwa kusafiri hadi Saudi Arabia katika siku zijazo kuanza mazungumzo ya amani na wapatanishi wa Urusi na Ukraine. Mataifa makubwa ya Ulaya hayatarajiwi kushiriki katika mkutano huo. Politico imeripoti siku ya Jumamosi kinukuu vyanzo kadhaa kutoka Kiev ambayo imeripotiwa kutengwa na mijadala kuhusu mkutano ujao. Mambo muhimu kutoka kwa Trump wakati wa kampeni zake za urais, aliapa mara kwa mara kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine haraka. Tangu kuchukua wadhifa huo mwezi uliopita, Republican imechukua mtazamo tofauti na mtangulizi wake Joe Biden. Trump amedai kuwa anaelewa wasiwasi wa Urusi juu ya Ukraine kujiunga na NATO na amesema kuwa Kiev haitakuwa sehemu ya muungano huo chini ya suluhisho lolote. Urusi imerudia kusema kuwa bado iko wazi kwa mazungumzo, lakini imesisitiza kwamba masuala muhimu kama vile matarajio ya NATO ya Ukraine lazima yashughulikiwe. Kadhalika na urudishwaji wa ardhi, hili halitakuwepo, kwa maana ya maeneo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na maeneo mengine ambayo yalitekwa tangu mwaka 2014, kwa maana ya eneo rasi ya Crimea. Haya ni moja kati ya maeneo ambayo hayawezi kukubaliwa kuchukuliwa upya na kuwa chini ya mamlaka ya nchi ya Ukraine. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.